Nchi ya Misri, moja ya kipato chake ni utalii. Kwa kweli maelfu na maelfu ya watu huja kwa kufanya hija, kufanya ziara mbalimbali. Ni Libe Tz Learning Desk. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitupatia nguvu na tukaweza kufika Mlima Sinai. Tumetoka St. Catherine Monastery ambapo Musa baada ya kuwa ametoka Mlima Sinai huko, basi alikutana na Waisraeli, na Waisraeli kwa chini walijikuta wametengeneza ndama wa ng'ombe. Sasa akawafikishia ujumbe, akamwambia waachane na habari za kuabudu ndama wa ng'ombe. Sasa tumetoka pia hapo ndipo tunaamini kwamba kichaka cha Musa, kichaka kilichokuwa kinaungua bila kuteketea. Ni historia nzuri ya kuvutia sana. Subscribe, share, comment. Basi walau tufike kwa imani, tutembee kwa imani. Tumetembelea maeneo ambayo ni maarufu sana katika maandiko matakatifu, lakini pia ni maeneo ambayo yameandikwa katika Qur'ani tukufu pia Sinai. Kwa hiyo Wakristo, kwa Waislamu na kwa watu wa dini ya Kiyahudi, basi wanapaheshimu maeneo haya. Nchi ya Misri basi inaingiza kipato kikubwa sana hasa katika utalii. Basi haya ni magari yaliyobeba watalii kutoka sehemu mbalimbali. Subscribe, share, comment. Ni experience kubwa sana. Basi hawa ndio wenyeji Waarabu mabedui, wakazi asili wa maeneo haya. Kumbuka kwamba kuna kipindi nchi ya Misri na Israeli waliwahi kugombana, na Israeli kwa inakuwa eneo hili. Baadaye kwa Wamisri walirudisha eneo hili kwa vita, walishagombana, walishapigana katika vita mbalimbali kama mbili hivi. Vita ya kwanza Israeli walishinda, vita ya pili basi Wamisri walishinda, na hatimaye eneo hili na mlima Sinai tuseme kwa ujumla ikawa limerudishwa ambalo ni la kwao kwa asili. Basi subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Ziara yetu imeishia hapa. Asante sana. Mungu awabariki, awabariki sana. Shukran jazilan, ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Kul shay jaiz, jaiza. So kul shay jaiz bikhair, alhamdulillah. Asante sana. Usikose kusubscribe. Kitabu hiki kinaelezea habari za monastery ya St. Catherine, na kuna habari nyingi zimeelezwa katika kitabu hiki. Na mimi naandika kitabu, najiandaa kuandika kitabu juu ya historia ya monastery ya St. Catherine, lakini juu ya mlima Sinai na habari zake. Asante sana, Mungu awabariki sana. Hapa tuna Maria, anaitwa Maria, basi tunashukuru sana. Thank you, shukran jazilan.
Thank you for everything.
Basi ni mrembo kutoka hapa.
Yeah, yes.
Huyu ni Father James, tusimbania, sija akasema nimebania. Unasemaje juu ya ziara kwa ufupi?
Furaha tele ndugu yangu Sinai na baraka tele, na waomba mje na nyinyi mjionee mambo mazuri.
Sinai na ndio. Unaitwa Padri nani?
Father James Kinoti kutoka Kenya.
Asante sana. Shukran, shukran sana.
Shukran.